Okoa maisha, okoa maisha, okoa maisha, okoa maisha. Hatutaki makaburi, hatutaki makaburi, hatutaki makaburi. Okoa maisha, okoa maisha, okoa maisha. Hatutaki makaburi, hatutaki makaburi, hatutaki makaburi. Okoa maisha, okoa maisha, okoa maisha. Hatutaki makaburi, hatutaki makaburi, hatutaki makaburi, hatutaki makaburi. Okoa maisha, okoa maisha, okoa maisha, okoa maisha, okoa maisha, okoa maisha, okoa maisha. Hatutaki makaburi, okoa makaburi, hatutaki makaburi, hatutaki makaburi. Okoa maisha, okoa maisha, okoa maisha, okoa maisha, okoa maisha. Hatutaki makaburi. Okoa maisha, okoa maisha, okoa maisha. Hatutaki makaburi, hatutaki makaburi.
Kwa kweli huu umati ni watu ambao wanatoa ujumbe kwa serikali yetu sikifu, kwani shule naweza sema si ni wanzilishi, lakini mpaka ilipofikia sasa hivi watoto wetu ambao wanasoma wako hatarini sana. Sasa tunaiomba serikali, tunaomba labda siku 3 waweze kuchukua hatua kabla hii shule haijaleta maafa kwa watoto wetu. Tuna uchungu sana.
Nashutushwa na swala hili la majengo ya shule. Kwa kweli yameleta taharuki. Ni jambo ambalo la kutisha, ambapo hata kama mimi mzazi naogopa sasa kumwachia mwanangu haje kusoma katika majengo haya. Nilihitaji kujua kwamba hivi uongozi uko wapi na inafanya nini?
Mimi kama mwenyekiti wa kijiji nilichukua hatua tatu. Moja, niliita serikali ya kijiji, imeshuhudia majengo, tumefanya maamuzi kwa kuandika barua kwa afisa elimu wa kata, tumeandika barua kwa afisa mtendaji kata, tulimwandikia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro, tulimwandikia DC wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro, tulimwandikia diwani ya kata ambayo ni mbunge wa jimbo la Ngorongoro na alifika na kutazama majengo. Tuliita mkutano mkuu na mkutano mkuu imefikia azimio la kuchanga mchango kwa ajili ya kujenga majengo na ukarabati. Pamoja na kwamba serikali ya sasa, sisi kama serikali ya kijiji tumebaki kutimiza wajibu. Tumebaki kutimiza wajibu. Tukuita serikali ya kijiji hakuna mradi wa kujadili. Kuita mkutano mkuu hakuna mradi wa kujadili. Toka mwaka 2021 hakuna mradi wowote iliyoendelea tarafa Ngorongoro. Kwa maana hiyo sasa hata majengo ya sasa mnaitazama ilivyokuwa sasa na hali halisi mnaitazama, hakuna mradi itakayeendelea baada ya serikali kuanzisha taruka ya kuhamisha watu na kusitisha mradi. Na sasa hivi wazazi wengi wameanza kupata wasiwasi kuhamisha watoto wao kupeleka shule nyingine, na wanafunzi wanaendelea kwa sasa. Wakati wa masika tulikuwa tunafika mahala tunawalazimu walimu kuwaondoa watoto tukiona labda mvua inaendelea kwa ajili ya wasiwasi ya majengo kuporomoka.